Posta. Yaani wanaamini kabisa benki yao imeugua. Kwa nini? Kwa sababu wanakutegemea. Lakini kama ufikiki, kuna watu hata kiugua wanasema bora rest in peace, labda utakula mali zake kwenye msiba. Yaani ukiwaambia nimepona, wanasema jamaa ana roho ya paka huyu. Yaani ugonjwa ulikuwa umuondoe. Yaani fikiria watu hawaumii kuugua kwako, hakuna anayesumbuka. Unajua kuna watu wakiugua hata mafua, ukoo mzima unakuwa na mafua. Ukoo mzima. Yaani wakisikia mbona unaongea kama unaumwa? Ah, mafua kidogo. Mafua, jamani, mafua. Wanaanza kupigiana simu. Eti nani mjomba anauma mafua, kila mmoja mama mafua. Kila mmoja anakupigia simu, eti una mafua jamani, mafua. Kwa hiyo mafua mkoo mzima. Mafua ambayo ni ugonjwa wa kawaida sana. Lakini kwa nini benki yao ina mafua? Maana ndio mahali wanapopategemea. Sasa uwe mbaili useme unaumwa. Nani anasumbuka na wewe? Kwa hiyo mnyenyekevu ni mtu anayefikika kirahisi. Yaani kila mmoja ana uhuru naye. Amen. Ndio maana tukwambia hata kikengeuka akafanya jambo ambalo haliko sahihi, watu kila mmoja anajitokeza kwenda kumuonya kwamba hapo umekosea, usifanye hivi na nini. Kwa nini? Kwa sababu walimweka kwenye viwango fulani. Kwa sababu unajua kuna watu hawaelewi. Mtu anapokuja kukuonya hamaanishi kwamba anakuleti down. Maana yake anakurudisha kwenye viwango vyako vya juu. Maana yake wewe anakuamini kwamba hustahili kufanya haya. Ndio tafasiri yake. Ndio maana juzi hapo niliongea lugha moja ngumu, watu wakashindwa kunielewa. Nikasema mwenye dhambi hatendi dhambi. Unanielewa? Yaani mwenye dhambi hatendi dhambi, kwa sababu anatendaje dhambi? Unaweza kuniambia samaki ana roho? Samaki ana roho maji? Kwa sababu gani? Si ndio maisha yake. Wanaosema ameroa anaishi nchi kavu. Ndio akitumbukia kwenye maji tunamshangaa kwamba yeye kaloa maji. Sasa samaki anaishi humo, analoaje? Ndio sehemu ya maisha yake. Sasa unasemaje mwenye dhambi katenda dhambi wakati yumo kwenye dhambi? Ndio maana mtu mwenye dhambi ukisema umefanya dhambi ulaaniwe, yeye alishalaaniwa tayari, anaishi kwenye laana. Unamrogaje chizi mara mbili? Yaani ukisikia watu wanasema huyu katenda dhambi, maana yake alikuwa mtakatifu. Yaani ameanguka kutoka kwenye utakatifu ameenda kutenda dhambi. Mwenye dhambi hatendaji dhambi kwa sababu dhambi ni sehemu ya maisha. Amen. Haleluya. Kwa hiyo ukiona watu wanasema hapo umekosea, maana yake wewe ni mwenye haki. Kwa hiyo umefanya kitu ambacho kiko tofauti na wewe. Kwa hiyo usichukie, usiseme sasa kwa nini wanakuja wananiambia nimekosea, ina maana wao ndio watakatifu sana. Yaani ukiona watu wanakuonya wanakukemea, maana yake wewe ni viwango vya juu. Wanataka umaintain status yako. Amen. Unawahi kuona mtu anamsikitikia malaya kwamba hey, huyu ni muhuni? Ndio maisha yake. Yaani hakuna watakaye mshangaa ni anayemchukua malaya, sio malaya. Kwa sababu malaya, umalaya ni sehemu yake. Anaishi kwa huo, kapanga nyumba kwa huo, anavaa kwa huo, chochote tunachokiona kimetokana na ukahaba. Sasa yeye anatendaje dhambi wakati ndio maisha yake? Haleluya. Kwa hiyo mnyenyekevu anafikika kirahisi, kila mmoja anamuonya, kila mmoja anajisikia raha. Kwenye jumuiya zetu kuna wakati tunakuwa na michango. Wanyenyekevu kila mmoja anachagua kwamba mimi nitapita nyumba zile kule. Kuna nyumba watu wanazikwepa kwa sababu mwanajumuiya hafikiki. Watu wanasema yule mzee ni kama anakaa hapa. Mna uhakika? Ni hapa. Gonga basi, sema gonga wewe, gonga wewe, gonga wewe. Kila mmoja anamuogopa. Anagonga, wanarudi hatua tano nyuma. Unatoka nje sasa usiyefikika. Shida. Kila mmoja anasema mueleze wewe, anasema sio malizie tu. Sasa mwambie wewe kwamba tuna mchango wa jumuiya. Sasa hata tayari sio umeshasema, atakuwa ameshasikia. Kwa hiyo hakuna ambaye ana uhuru wa kumwambia. Kwa nini? Hafikiki. Nilishakwambia kuimba na mwanakwaya asiyefikika ni mzigo kwa mwalimu. Kwa sababu hata kikosea sauti anaanzaje kumuonya? Kwa hiyo inabidi aasibu sauti nzima.
Nasema hapo ya pili, rekebisha sauti zenu. Kumbe aliyekosea ni mmoja, lakini hafikiki. Kwa hiyo inabidi iadhibiwe sauti nzima, kwa hata waliokuwa kwenye kii wanahama. Kumbe walikuwa vizuri, lakini ni mmoja tu, lakini hafikiki. Amen. Haleluya. Ndio. Yaani kuna watu naogopa hata kumfikia, lakini mnyenyekevu anafikika kirahisi. Ni rahisi mwalimu kumwambia wewe rekebisha sauti. Mimi okay, niimbeje? Sema hana shida. Kwa sababu anajua mazoezi ni kurekebisha na sauti. Lakini wako watu ambao hata kosea ukimrekebisha amezira. Sasa mimi ndo nimekosea, mimi ndo niko juu. Basi ambao siko chini muendelee kuimba, anaenda kukaa. Sasa tunajiuliza, ulikuja kwenye mazoezi kufanya nini? Kwa sababu mnyenyekevu hatumwambie sauti yako kama ya chura. Hasiri anasema ndio maana nimeileta. Ndio maana nimeileta kwako mwalimu, rekebisha. Ukifeli wewe ni feki. Nimeileta hapa. Kwa sababu kama Chameleone amerekodi, sembuse mimi. Mbona ni sauti yake ni mbaya lakini kalirekodi watu wanalipenda. Sasa mimi sauti yangu na ya Chameleone ipi? Wewe rekebisha sauti yangu hapa. Ndio maana nimekuja. Hana shida. Hata komae naye yeye nusu saa. Anasema utakomana sauti yangu mpaka kae. Hawezi kusia. Mbona mambo wewe miguu yako mizito, anasema ndio ilainishe sasa nifanyeje? Nipige hapa, nirudi nyuma, nifanye hiki. Yaani hawezi kupaniki. Lakini ukiona una paniki, yaani watu wakikukosea step una paniki, wakikukosea sauti una paniki, wakikosea jambo fulani una paniki, jihoji. Maana yake wewe sio mnyenyekevu, una kiburi. Amen. Haleluya. Maana yake una kiburi. Na wote mnajua nani anaweza kaishi na mwenye kiburi dunia hii. Mungu mwenyewe alishindwa kuishi na shetani. Kwa sababu shetani, kama nilivyowaambia juzi, hakufanya dhambi yoyote. Kilichomponza nini? Kiburi cha kutamani viti vya watu. Nilishakwambia uwe makini na viti vya watu, fanya shughuli zako. Yaani usihangaike na viti vya watu. Mtu akikikalia kiti mwache. Subiri muda wake uisha aondoke. Wewe shughulika nacho uone kitakachofuata. Shetani akataka kushughulika na kiti cha Mungu, alifukuzwa mpaka leo yuko huko. Tunamkemea, toka shetani, toka. Sio kwamba alifanya dhambi nyingine, kutamani viti vya watu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wenye viti wote duniani wanalinda viti vyao mpaka muda utakapofika. Usihangaike na viti vya watu, vitakuponza. Haleluya. Kwa hiyo mnyenyekevu anafikika kirahisi, anakosoleka kirahisi, ukimkosoa anakubali. Lakini jambo lingine, mnyenyekevu ana moyo wa ushirikiano. Yaani ukiona ndani yako huoni moyo wa ushirikiano, maana yote haya tunayachambua kutoka kwenye waraka wa kwanza wa Petro, si mnakumbuka? Mlango ule wa 5, si mnakumbuka? Mstari wa 5 mpaka wa 7. Hiyo ndio mstari ambayo anasema jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana. Kwa hiyo tunasema mnyenyekevu ni mtu aliye na ushirikiano, kwa sababu anajua mimi peke yangu siwezi. Kuna mtu mmoja aliwahi kusema, akasema, mimi potelea pote, nikosane na watu wote duniani, nibaki na Mungu peke yake. Ukiangalia hii statement unaweza kufikiri jamaa wa kiroho, lakini hakuna mpagani kama huyu.